Audio Jungle.
Oya, mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona kabisa ilikuwa kwamba mechi kali kabisa na leo mmeweza kupata pointi tatu muhimu kabisa. Vipi unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu. Yanga anapokutana na Singida siku zote mchezo unakuwa mgumu. Ukiacha zile siasa za mtandaoni kwamba hao ni tawi lao au ni Abdalla na Dula, lakini ndani ya pitch wote wanaona kinachofanyika. Mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza pale Amaan Complex kilitokea cha kutokea pale, Pacome akatupatia alama tatu dakika za jioni kabisa, na leo tumeona 2-1. Singida ndio mpinzani pekee ambaye amekutana na Yanga KMC na kufungwa magoli machache. Tunawapigaga watu 4 hapa, 4 6 4 6, lakini leo watu wameona ugumu unaopatikana ndani ya pitch Yanga anapocheza na Singida.
Tunaona Clement Mzize anazidi kuwa mchezaji bora wa kila mechi, kila mechi anazidi kutupia. Vipi, unafikiri hapo inaweza ikachangia kuongeza dau lake kwenda Raja Casablanca?
Of course thamani ya Mzize sasa hivi inajidhihirisha wazi, ndio striker pekee aliyefikisha bao 10 mpaka sasa kwenye NBC 2025 2024 2025, bao 10, chini yake wapo kina Dube na wengine. Kwa hiyo thamani ya Mzize inaonekana. Mzize sasa hivi ana score, akipata nafasi hata half chance anabadilisha inakuwa magoli. Of course thamani yake ipo kubwa sana kwa sasa. Anayemtaka Mzize kwa sasa hivi ajipange kweli kweli.
Watu wanasema Yanga sasa hivi imekuwa special sana, inakuwa timu special sana. Wewe unafikiri kitu gani ambacho kinafanya Yanga inakuwa timu special sana kwenye ligi kuu na inakuwa inaongelewa mitandaoni mara kwa mara, inaongeza mashabiki pia? Tunaona hata mashabiki wa kimataifa pia wanakuja, wanavaa uzi wa Yanga, wanavaa uzi wa Yanga na wanashabikia Yanga.
Kwanza kabisa ni quality. Ubora uliopo baina ya wachezaji wa Yanga ndio unafanya Yanga iwe timu gumzo, na ubingwa mara tatu mfululizo si kwa bure na ikutokea kwa bahati mbaya, ni mipango. Kwanza kwenye management tuna kichwa rais wa vilabu vyote barani Afrika ambaye akitoka mtu anaingiza mtu, akitoka kocha anaingiza kocha. Hiyo ni namba moja. Lakini pia wachezaji waliokuwepo Yanga sasa hivi, waangalie wachezaji wangapi mpaka sasa hivi timu zao za taifa zimequalify kwenda AFCON na wanacheza kikosi cha kwanza kwenye timu zao. Yupo Diarra pale Mali, yupo Zimbabwean boy Prince Dube yuko mbele pale, Baka Jobu wote wamesha qualify, yuko pale wapo tena kina Mudathir. Kwa hiyo ni timu ambayo imejitosheleza na ndio maana gumzo linakuwa kubwa sana Yanga anapocheza na Singida.
Tunaona pia hata timu yenu wachezaji wanaweza kufunga ndoa na tunaona pia upande wa pili wachezaji wanaweza wanajichora tattoo. Vipi wewe unaweza ukachora tattoo ya timu yako ama na wewe uko kwenye ndoa?
Mimi siwezi kuchora tattoo, lakini wanaofunga ndoa lazima tuwapongeze. Ndio maana hapa leo nikaandika hongera Aziz Ki. Kwanza kabisa amekuja Tanzania akiwa single, marital status inasoma single, lakini ujio wake Tanzania baada ya yani kuanzia leo marital status inasema married, tayari ameshaoa, amepata top scorer, amepata MVP Tanzania, amepata kiungo bora Tanzania, amempata na Mobeto Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji wa kigeni ambaye amepata mafanikio zaidi kwenye kutokea kwenye ligi kuu. Tunampongeza Master Key.
Kwa sasa hivi wanasema mitandaoni, wanasema kwamba couple ya Aziz Ki na Hamisa Mobeto ni couple ya tatu kwa ubora duniani, ukiweka ile ya Georgina na Cristiano Ronaldo na couple ya Lionel Messi, wanasema couple inayofuata ni Aziz Ki na Hamisa Mobeto. Vipi, unasemaje kuhusu?
Yaani hiyo combo iko vizuri sana. Combination ya Mzize na Mobeto. I say, katoto katakapopatikana hapo katakuwa skilled, creative kweli kweli.
Umaliza, ngoja umalize, ngoja umalize.
Kwa sababu we muangalie Master Key, brain yake inaposkani kwa haraka, afu muangalie Mobeto. Ndio maana harusi yao imetrend kweli kweli. Yaani unaambiwa siku tatu mfululizo na bado haijaisha mpaka iishe. Tukutane tarehe 19. Azizi bado anaendelea na shughuli zake. Ni bwana, sisi tunampongeza sana Master Key.
Una ujumbe gani labda kwa mashabiki wengine wa Yanga na pia kwa wachezaji na pia management ya Yanga Africa?
Ujumbe, tuendelee kuisupport timu. Timu yetu iko kileleni. Huyo anayebakisha viporo mara kadhaa vinapoteaga, viporo vinachacha. Kwa hiyo sisi tuendelee kukusanya pointi tatu, mwisho wa siku tutakutana ligi itakapotamatika, tuchukue kikombe cha nne, tunyanyue makwapa. Tukutane kwenye mechi ijayo dhidi ya Mashujaa pale Kigoma.
Asante sana. Mashabiki wa Yanga wanasema ni mwendo wa ndoa. MVP amepata ndoa, anasema alikuja single na sasa hivi amepata mpenzi. Marital status yake imechange.